Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ikiwa ni jioni kabisa. Karibu sana kuendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni kipindi cha mitazamo yetu ambako unapata nafasi ya kuweza kutuma mtazamo wako na hivyo uweze kusikika katika pande zote nne za dunia. Hakikisha kwamba katika kipindi hiki unatumia dakika zisizozidi 5 kwa kuweza kuchangia mitazamo yako na nini ambacho unataka kifanyike, kibadilishwe, kama uko na maoni yoyote ama kuna ujumbe wowote mzito ambao unaweza kuchangia pamoja na ndugu jamaa na marafiki kutoka katika eneo mbalimbali la dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Nikupa nafasi hii ili uweze kuchangia katika ujenzi wa taifa. Endelea kulike na kusubscribe Baraka1 TV. Vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV.
Baba la baba, mzee wangu wasoma. Unajua juu ya nini Wanyarwanda wanatuitaka Wakongomani ni viwelewele, vijuju? Wanatuita vile juu ya hivyo vyenye vikongomani vinabakimbia nyuma, habione inchi ni yabo na bako banabitumikisha na binakubali chenye chote Munyarwanda anasema na binafata nyuma, na vile vile njo binatukanisha Wakongomani wote. Njo maana unasikia Munyarwanda anaitaka bijuju, Wakongomani ni bijuju viwelewele. Ni juu ya hivyo biwelewele vyenye havina akili iko vinaenda vinabasapoti na kubafata nyuma, alafu na banapita banabiua, binabafata nyuma vile kikisema tu kufanya makosa wala kiseme mubaya.
Jambo jambo Papa Rajabu, habari gani? Tunashukuru kabisa, tumesikiliza info yenye unasema. Tunasema asante kwa sababu umetupa habari. Tumesikiliza kabisa yote unayosema. Na sisi tunajua ya kwamba sie tuko tunalaumu Rwanda, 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 Rwanda. Rwanda ni FARDC yenye tuko nayo, ni jeshi letu, njo Rwanda. Jo, hautaniambia kama ndege inaweza kutoka Rwanda ifike Bukavu ikamate watu Bukavu ipeleke Minembwe bo bila communication ya watu wenye wako kule Minembwe. Jeshi letu lenye liko pale njo lenye liko linabaita, njo benye bako corrompus, njo benye bako wanabapatia mitindo gisi wataenda. Njo pale nilibambiaka hivi kwamba kabla hamujabadilisha maofisa bagra officier bote benye bako Minembwe, bale benye banakomala komala ba miaka ya juu, mubatoshe, mubulete bangine bakomande vita, wala muipatie bale babiana benye banatoka ku mafunzo bangali bamupya, bangali banatamani bafanye kazi, njo vile mungelifanya. Lakini siye badogo badogo, wakati tunasemaka mambo yetu iko sawa, haisikilikake, haisikilikake. Mie nilifuata Amani Media gisi iko anasema kama wale watu wameingia Minembwe, na kama wameingia Minembwe bako na plan ya kushuka mpaka Kalemie, bako na plan ya kukamata nani Baraka, njo plan zabo zile zenyi Amani Media imetupatia kama vile habari. Sasa na wewe pia unavihakikisha, maana yake walikuwa tu na walishafika kule. Hivi cha kukuonyesha kama jeshi yenye tuko nayo ni jeshi ya batraîtres, batatoka Minembwe na bataenda, habatapafanya kitu, si ni batu yabo, batatoka Minembwe na bataenda, sababu njo vile jeshi yetu iko. Tuko na problème Mukongo, wakati banaingiza tu au bajama bana baingiza mujeshi, bana baingiza mu badéputé national, bana baingiza mu Sénat, bana baingiza mu parlement, Maana yake njo pale waliuzisha pays yetu, njo pale mutu iko mu capitale, iko mukila province, iko mukila village, alishaka ingia zamani ha? Njo tasema ya kwamba kweli unawaza kumtosha ni mzaha, haiko mzaha. Njo maana basoda yetu benyi bako na uzalendo ndani ya moyo, benyi bako na nguvu za kupambana hii vita, basi ikamate kuwa vita ya tegetega. Hapana, hapana. Nilijaribu kuambia kama Kongo tuko na shida, sababu tunakamata kila kitu kama vile kawaida, tunavikamata sawa vile kawaida, lakini mwisho ya ukawaida inakuwaka ni kuchoka, mwisho ya ukawaida inakuwaka ni kushindwa. Sababu gani nasema hivyo? Kila kitu tunakamataka ni kawaida, na njo udhaifu yetu ile yenye natumaka Wanyarwanda wanatuambia aseme tuko viwerewere, sababu tunakamata banatuingilia, tunavikamata kawaida, banatunyang'anya, tunavikamata ni kawaida, banafanya kila kitu, banafanya ubakai, tunakamata ni kawaida. Maana yake ile jina ya ukawaida ilishaka tuingira na mumifupa na mudamu. Kila mkongomani iko na ile udhaifu wa kukamata kila mtu ni mtu wa kawaida. Unamupa shamba ni kawaida, unamupa nyumba analala ndani ni kawaida, unamupa mafasi ya kuchungia mang'ombe kawaida. Maana yake ile ukawaida ndio inatusumbua kama vile sisi Wakongomani, paske hatungeliishi mu ukawaida, nchi yetu haingelikuwa infiltrée mpaka kiasi kile, na wenye bangelikuwa ndani kama vile wageni wangelikuwa bangelibafanyizia suivi, baba suivre mzuri mzuri, kila mtu kwenye anaikala bamuitikisho, naikala hapa lakini huko mgeni, unaikala hapa lakini huko mgeni. Njo vile Tanzania wanaishi, njo vile tunaishi hapa Uganda kwenye tunaikala. Hakuna mkongomani mwenye anaweza jisifu mu Uganda aseme na mie niko Muganda. Hapana, hapana, hapana. Lakini nchi yetu mtu anatoka tu Uganda anaingia Mkongo, basi banamuita Mkongomani. Mtu anatoka Rwanda Mkongomani, mtu anatoka Burundi Mkongomani, mtu anatoka Tanzania Mkongomani, mtu anatoka Malawi Mkongomani. Amani yake hakuna cha nationalité, hakuna cha nini, hakuna mikakati yoyote yenye banakamata. Tuko mkawaida, Papa Rajabu, tuko mkawaida, tukuwe tunasemesha ukweli. Jeshi letu ni vile vile. Ulishaona pays iko na baopoza baitike ba population iishe. Vitu ni vya kutuchokesha akili tu, ni vya kutuchokesha akili. Bisi kushangazi vya kusikia kama Kaniki ameingia Minembwe, vya Mungu ameingia Minembwe, sijue banani banani. Mile vyote ni jeshi letu ndio liko linawapatia mitindo, ni jeshi letu. Mie nilikuwa kushangala hapa hapa Uganda kuna ba général, kuna ba colonel benye bako na makanisa hapa Uganda, ba makanisa za uamsho benye bako mu M23 balitokea Kinshasa, ni bakinwa Kongole anaingia upande wa rebelle. Tuko na shida Papa Rajabu, shida iko kama vile unavyosema, tuko na kazi kubwa, kazi kubwa kabla rais hayaona gisi ya kufanya ratissage mujeshi yote mzima, ajue benye anaweza kuweka, atukamatie kwa aba vijana wa miaka 25, atukamatie bale wa miaka 28 benye bako ba licenciés, ba diplômés, bakomande jeshi, bakomande ivita. Aachane na hivi mzee, aachane na bale batu. Utaniambia aseme bale banaingia Minembwe bila commandant région kujua? Sijibu inakatala sana, jua balipanda kule na najua. Utaniambia bamepanda Minembwe bila gouverneur kujua? Bale bote banajua.
Gouvernement yetu iko na faiblesse moya ya nguvu ya nguvu, na ni basomi ba Bifransa mrefu, lakini kuona mbali habaone mbali. Sie huku njo tuko tunaona mafilme hizi hazikuwake Bongo, huko njo mafunzo yote wako wanaifanyizia, wanawasukuma kule vile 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 vile. Kisha kesho nakutana bakongomani bako banatoka Kinshasa, tunaenda Kampala, tunaenda Kampala kuonana na president wa Kampala, sijue mapa. Ewana, ewana, ewana. Acha nimalizie pale ndugu yangu, basi vinaishia pale.
Jambo kaka Rajabu, ninakusalimu tena na nina furaha. Unajua kwa kazi kubwa huko nafanya kila leo kupeperusha matangazo, si tuko mu diaspora na Baraka1 TV iko nasaidia sana na kupitia hapa tunapata habari nyeti na faraja, ingawa matatizo, sababu kila kitu kinaamu kushinda na kushindwa. Na ninafurahi nimefuata matangazo ya mchana leo, tuko tarehe 7, tarehe 8 je pense ya mchana, unatoka kuongea kuhusu mitazamo, naongea na umeenda sambamba kabisa, lakini kitu ni nitaka kuzungumzia ni kusema kwamba sasa vile unatoka kusema hao watu ambao wanaitwa Wanilotiki Watusi, sio Kongo tu, ni tabia ya wao watu, iko kama maumbili na tire yao. Lakini tatizo kubwa kwa upande wetu ni sababu sio kwa Kongo ndio ya kwanza kukua kuvamiwa na hao watu. Unaona, hata kama walitoka Ethiopia, si kwamba walitoka kwa bure. Kuna muda fulani waliweza wakavamia kama hii tabia yao, na historia ya watu inaanza mu kitabu ya Mwanzo sura 6, kizazi cha Kaini. Mungu alilaani wao wataenda hivi duniani, na ndio maana kila mara mimi nasemaka ya kwamba hao watu sina uaminifu nao kusema ndani ya kunaweza onekana mko wa Kristo, wanadanganya tu. Juu mu miaka fulani tuliweza kuona mtu alikuwa representant secretaire representative legal Bukavu wa Selpa, ni wakati AFDL ilikuya njo alikuwa anaingiza silaha, na baadhi ya watu kule Ethiopia wenyeji wa nchi walitambua hii hali, ndio sababu ya kuwakimbiza. So, lakini tatizo kwetu kwa upande wetu ni kwamba sisi Wakongomani ndio nchi pekee kwanza ni watu hawajielewe na ile civisme patriotisme. Kama tungepata nafasi gouvernement ianze kufundisha, baache distraction ya mahistoire manini ni haina maana. Bafundishe watu uraia ni nini. Tanzania, ukifika Tanzania sio government ndio inachunga security ya nchi, lakini na wananchi ndiko na ile ideology, lakini sio hivyo kwa upande wetu, na hii inaweza kuwa ya maana sana. Hawa watu ingawaja wamejenga hii mfumo yapata miaka ya kutosha, walifanya hivi, mimi nafikiri kwa nchi ya Burundi, lakini Burundi walijikusanya na wakafaulu kuwakimbiza hawa watu. Pia walitoka Uganda pia wakaenda kutafuta kuvamia Tanzania, lakini sababu watu wa Tanzania walijielewa ile wakati ya Sabasaba, mnasikia historia ya Sabasaba, waliwafota wote, ni hawa watu tu kwa lengo hii, na wanakuwaka kama hawa watu hawataki watu wapole, wanataka nini? Watu wenye kuwa aggressive, watu wakali. Hey, wakati wanaona watu wakali, hakuna msamaha, hakuna nini, nao wanatuliaka na wakaacha. Lakini wakati wanakuta saa leo unaweza kuta bakiwa watu Mkongo, hakuna lolote linaendelea, lakini ile huruma huruma ya kusema oh, hapana, tukibombarde Minembwe kukikuwa hivi batasema hivi kule.
TV wa Ibu Sniper Noire na jeshi la Burundi Rais wetu Tshisekedi, jambo sana. Wakongomani sisi ni Kongo moja, tuko Kongo moja. Hawa Solibere, sijui Solibere au Solibre au ni wazuri bwana Rajabu, tunawataka wakuje wafanye upelelezi. Tuko sasa wenye watu hawana upelelezi, haki ya Mungu. Wale wanatajika na wanatakiwa wakuwepo, mimi na wasapoti wakuje. Na kipindi cha saa 9 huyu mwenye ameandika barua kaka moja hivi mwenye yuko Tanzania amesema kwamba wazalendo na FARDC wasikuwe umoja. No, hao wazalendo wapiganishe FARDC, hicho sio kizuri. FARDC ni jeshi la taifa, ni jeshi letu, na nyie mko reserve ya taifa, ni reserve yetu, tuko pamoja. Kitu kimoja tunapambania, tukamate nchi yetu, tukuwe ni umoja. Sasa vile amesema, kuko nchi zingine zinasema wabembe wawapatie vifaa kila kitu, wakuje wapigane, alafu wapate percentage kumali yetu yenye iko pale, kisha au watushinde percentage au wachukue kabambi kuliko sie. Hicho kinamaanisha kwamba tena ni kukata ndani nchi. Amesema kwamba na venema haiwezi kubatosha hapa na hapo, kinamaanisha sasa ni kukata ndani nchi. Tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukata ndani nchi, tuko umoja, tuko nchi moja. Hivyo vile nimesema havisahau, hatuwezi kufanya hivyo. Kila siku tunatafutaka kwa nini bajamaa wanatupiga, wanatubombarde na madrone, tunajeulizaka. Lakini mu FARDC wote wa FARDC sio wabaya, lakini muko nani vidudu mu FARDC, vidudu vya mzee Kanambe, vya Kanambe ndio viko mule ndani, ndio wanafanya upelelezi tena mu FARDC mu bakongomani, na ni bakongomani tena, mnafanya upelelezi mu bakongomani, mnafanyizia Kanambe upelelezi mu bakongomani. Sijui kuroho yenu sijui mnaangalia mnawaza namna gani na kuona mnaona namna gani wakongomani kuleta wale Wanyarwanda waongoze, na we pia utakuwa mtumwa, hata kama watakupatia vyeo, watakunang'anya, watakupatia vyeo franga nini, utakuwa mtumwa. Sasa hawa watu wenye wako na GPS, radio call na matelefoni au wa commanders zaidi wa GPS wanatakiwa kuchunguzwa au kukamatiwa, kuwauliza kwa nini kiko hivi na hivi. Tuko pamoja. Bakiona banasinyaraka banajua kunini kuambia wale maadui eti tuko position fulani, kisha anatosha ile GPS anatoka nayo, kisha adui anakuja anabombarde pale, na ile GPS inapotezaka internet ya drone, haiwezi kuona vizuri kama muko nayo pale pale. Lakini sasa huyu FARDC adui mwenye yuko mule mshariti FARDC huyo M23 akimaliza kuongea na wale M23, tuko position fulani, tuko hivi na hivi, yanatoka kisha wanabombarde, baadaye anarudia. Abo watu wenye wanakuwaka na GPS wanatakiwa kwanza kuchunguzwa na maradio call. Ile radio call anaweza kubadilisha kodi ya adui anaongea naye. Akibadilisha kodi, unajua radio call kama nyie wote mnakuwa na kodi moja. Mimi nikikuwa huku chenye mimi naongea na ule anakisikia na ule anakisikia na ule anakisikia. Lakini akibadilisha kodi, akiongea na adui hamwezi kuvisikia. Ile GPS inatakiwa kukamatishwa mkongomani ule mwenye ana roho ya kupigania nchi yake, sio kukamatisha kila mtu, we kamata iwe no. Na radio call zinatakiwa kukamatishwa watu ule mkongomani mwenye FARDC mzalendo mwenye anapigania nchi yake, sio kile FARDC. Mu FARDC mko nani ba adui tena, huyo ndio adui mubaya mubaya tena kuliko M23. Huyo akiwa ni mkongomani na iko upande wa M23, iko na shariti iko nafanya ushariti wa kongomani wenzake, huyo ndio anakuwaka adui mbaya sana namba moja. Hapo tuchunguza hapo, na inatakiwa rais yetu aite wa commanders, wa generali, lieutenant generals, brigadiers, majors, colonels, wakongomani peke yake, afanye kikao, awaite, aikale nabo, Na minister wa defense, army commanders na Bemba naye anatakiwa naye aitwe juu kwamba Bemba alikuwa kajeshi, tuko pamoja, naye anatakiwa aitwe mkikao hicho, muikale mupige plan, ni nini kinatakiwa, ni kitu gani kinashindikana. Usaliti ni mwingi,